Mimi naitwa Mahmud, ni goalkeeper wa zamani wa timu za Red Star, Pan Africa na Jamhuri na Miembeni ya Zanzibar. Nilikuwa nikicheza mpaka national team, nilikuwa nimecheza timu ya mwaka 82, nilikuwa na timu ya taifa ya Zanzibar pamoja na goalkeeper wangu wa zamani.
Unaonaje sasa historia tukiandika kwa Tanzania kucheza mataifa ya Afrika dhidi ya Senegal na tukiwa nyuma goli 1-0?
Historia tumeweka historia kwamba tumeingia kwa mara ya pili, lakini kwa kimpira wa vijana wanajitahidi, lakini kwa sababu tuna inatucost ni defensive game. Plani ya kocha ameweka watu zaidi wajilinde kuliko kushambulia. Matokeo yake utakuwa kule mpira mbele haukai. Full time mpira unarudi nyuma. Lakini kama tafunguka, tashambulia, atakuwa nafunguka, tunaweza kupata goli lolote japo moja, tukaenda draw, lakini bila kufunguka ushindi kwetu utakuwa ni hayo, ni tabu sana.
Mabadiliko gani sasa tufanye kwa haraka haraka kwa wachezaji ambao wapo benchi akina Adi Yusuf?
Ina maana kwamba mabadiliko yanayotakiwa ni katikati ya midfield pale. Tumeona kafanya mabadiliko, kamtoa Fei Toto, lakini bado inahitajika mpaka hata Himid Mao pia naye inabidi ende nje, aingize midfield ambayo ilikuwa kidogo iko strong, sababu tupunguze foul za katikati na tupunguze foul za pembeni, sababu upande wa Gadiel Michael no wanatumia sana mpaka John Bocco na Mkosti anarudi nyuma kuja kufuata, kuja kuokoa na kucheza foul. Matokeo yake sasa mpaka namba 3, na maana Gadiel Michael pia anastahili apate msaada. Bocco hawezi kukaa mbele peke yake, mpira mbele haiwendi. Samatta mpira mbele haipati. Msuva anamtegemea kwa hapati mipira ya kupenyezewa. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kwetu sisi. Nyuma era Kevin Ondani na Steven na Mwantika wanajitahidi kadri ya uwezo wao, na Mwantika anajituma kupita uwezo kutokana na nguvu yake anayotumia, lakini mabadiliko yanahitajika beki za pembeni na midfield.
Nakushukuru sana. Huyo ni mchezaji wa zamani. Namuona pia hapa kuna mshabiki wa Chelsea hapa, lakini pia mshabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Unaonaje mchezo mpaka hivi sasa tukiwa nyuma goli 1-0?
Tunaendelea nao hivyo hivyo
Unafikiri sababu ni kuweza kupoteza mpaka sasa hivi?
maandalizi.
Kwa upande wake anasema maandalizi ndio sababu kubwa ambayo imechangia kwa asilimia kubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mpaka sasa kuwa nyuma kwa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Ni mchezo wa mataifa Afrika. Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV, nikurejeshe studio kwa Barobaro Mkongo Ahmed Kivuyo, lakini hapa wadau bado na imani inawezekana kipindi cha pili mabadiliko yakafanyika na timu yetu ikaweza kupata matokeo. Mimi ni Hosea Mchopa wa ITV.
Ukiwa na mpiga picha wako Isa Magomeni Barobaro Hosea Mchopa, nimekupata uzuri sana, ningekuuliza swali lakini muda nao unakwenda matiti. Tutajadili hilo kesho asubuhi katika kipindi chetu cha Kumekucha Michezo hapa ITV. Asante sana Hosea Mchopa. Naam, huyu ni Hosea Mchopa akiwa eneo la na mchezo huu.
Nakushukuru sana Ahmed Kivuyo.
Hapana shaka hivi sasa ni mapumziko, Taifa Stars ikiwa nyuma dhidi ya Senegal. Tutarajie nini kipindi cha pili? Tuendelee kutazama na kufuatilia vyombo vyetu vya habari.